Wamiliki wa kampuni ya kutoa mikopo ya simu wanaofichua data za siri za wateja wao watapokonywa leseni zao iwapo sheria mpya iliyopendekezwa bungeni itapitishwa kuwa sheria. Kamati ya bunge kuhusu fedha na mipango ya kitaifa imeongeza kifungu katika mswada uliofikishwa bungeni na Benki Kuu ya Kenya inayotaka kuipa benki hiyo kudhibiti shughuli za kampuni za kutoa mikopo ya simu. Waris Kimathi ana taarifa hiyo.
Mapendekezo hayo yanalenga kusitisha mtindo ambapo kampuni za mikopo hutumia data za Wakenya waliochelewa ama kususia kulipa mikopo yao kupigia ndugu na marafiki ili kusurutisha wakopaji kulipa madeni yao. Awali vimetokea visa ambapo kampuni za mikopo ya dijitali zimepigia familia za zinaowadai pesa au hata kutishia kuwapigia waajiri wao wanapofeli kulipa mikopo hiyo. Mswada huo unapendekeza kuwa Benki Kuu ambayo hudhibiti shughuli za mikopo nchini inaweza kuitoa leseni ya kampuni yoyote ya mikopo ya dijitali iwapo kampuni hiyo itavunja sheria za ulinzi wa data za kibinafsi na zile za ulinzi wa wanunuzi nchini. Sheria ya ulinzi wa data inawazuia mashirika au watu binafsi kutoa data za wateja bila ruhusa ya wateja hao. Wanaokopa kutoka kwa kampuni hizo za mikopo ya dijitali hutakiwa kutoa data zao za kibinafsi ikiwemo zile za kazini, kiasi cha mapato yao na namba za simu za watu wa karibu wanapotafuta mikopo hiyo ya kidijitali. Hata hivyo, kando na kutumia data za wateja wao kushurutisha malipo ya mikopo iliyochelewa, kampuni hizo za mikopo mara nyingi hutoa data hizo kwa kampuni zinazotafiti mitindo ya ununuzi ya wateja hao kwa nia ya kuwauzia bidhaa mbalimbali. Hapo awali, Benki Kuu ya CBK imelalamikia matumizi mabaya ya data za Wakenya na kampuni hizo za mikopo ya dijitali, ikitaka bunge kuharakisha mchakato wa kupitisha sheria za kudhibiti matumizi mabaya ya data na kampuni hizo. Zaidi, mashirika yaliyofika bungeni kutaka sheria hiyo ipitishwe yamesema data za watu hazifai kutolewa kwa makundi mengine bila ruhusa ya wateja. Makampuni ya kutoa madeni yanaendeleza mtindo wa kutoa madeni yenye riba za juu zaidi, jambo ambalo linapelekea wengi wanaochukua mikopo hiyo ya haraka kukosa au kushindwa kuilipa. Kampuni za Tala na Branch International ndizo baadhi ya kampuni zinazoongoza kwa kutoa mikopo ya dijitali nchini. Tala hutoa mikopo kwa riba inayofikia kati ya asilimia 84 na asilimia 154 kila mwaka, huku Branch ikiwapa wateja wake mikopo yenye riba ya kati ya 156 hadi asilimia 348 kila mwaka. Isitoshe, sheria ya data itashinikiza kampuni hizo za mikopo kutoa sababu za kukusanya data za kibinafsi za wateja wao pamoja na kuhakikishia kuwa data hizo hazitatumiwa kwa njia yoyote isiyofaa. Zaidi, mapendekezo hayo ya kamati ya bunge yanataka wanaotaka kuanzisha kampuni za mikopo ya dijitali watafute leseni kutoka kwa kamishna wa data nchini. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Naam, na kwingineko ni kwamba hatua ya kupunguzwa kwa bei ya mafuta hapo jana.